Habari ya Pendeza.
Poa, mambo.
Habari
Alhamdulillah, karibuni sana, nimefurahi kuwaona, nawapenda sana.
kabisa.
Yeah, nimefurahi. Nilikuwa namwambia hapa wifi yangu, naambia Damina. Nilikuwa namwambia nimefurahi sana. Kama nilia, ananiambia jikaze.
Sasa wifi mtu tuambie kitu hapo.
Ah, wifi mtwe. Ah, mimi Dulla nitambulisha kama rafiki yake, lakini ikitokea kama ni mtu wake pia ni nzuri, kwa sababu ni mwanamke ambaye nimempenda. Yaani miongoni mwa wanawake duniani ambao nawapenda, ukiacha mamangu mzazi ni Pendeza. Nampenda, ni mwanamke mzuri.
Hebu irudie tena hiyo.
Yaani ukimwacha mama yangu mzazi alionileta duniani, mwanamke anayefuata Pendeza. Nampenda. Saa mingi pana mtu nimependa, wewe unajua mimi. Mimi napenda kila kitu, miguu, mwili, kila kitu. Yaani nimempenda sana, ni mwanamke mzuri, ana upendo. Kuna mwanamke ana kipato, kuna mwanamke ana kipato afu anakusimanga. Lakini huyu hana masimango, ni mtu ambaye ananionyesha upendo. Kuna sehemu ambayo napitia, kuna magumu napitia, yeye yuko naye ananifariji.
Sawa
Tunafarijiana, ni mtu mzuri sana.
kabisa.
Nampenda.
Una bahati sana, wanasemaga mawifi kidogo wanakuwa migogoro, ila wewe umependwa
Yeah, mimi mwenyewe nampenda sana, anajua. Yaani sisi ni familia.
Kabisa.
Tunapendana sana, nampenda sana.
kabisa.
Yes, chochote tunachokipitia tusipoonana siku moja, yani mbona siku ni ndefu? Ah, tuwezi.
Tushawahi, yeye hajaniona, amechukua usafiri anakuja kwangu dukani kwangu, na mimi nachukua usafiri na kuja dukani kwake, tukapishana.
Tunapishana.
Unaosha kutana upendo kama huo?
Yeah. Upendo ulioje
Kwa hiyo tukapishana, mbona alitoka kaja kwako, na mimi naambia na yeye dukani kaambia mbona akasema nakuja kwako, ilibidi tusubiriane. Mimi nisubiri kule dukani kwangu, nikaenda tukakutana hivyo.
sasa.
Yaani tumetokea kupendana kwa kweli. Namshukuru Dulla kwa kunikutanisha na udada.
Hivi yule Makabila ndo aliamua wewe ndo alikupeleka kwa dadake.
Tukutanisha Dulla.
Alikutanisha kweli.
Akamsha kwamba dada yangu huyu wa ubavu, mke wangu mtarajiwa.
Kaniambia rafiki yake, ila ikitokea mke wake mtarajiwa sio mbaya, lakini kaniambia ni rafiki yake. Kwa hiyo urafiki yani umepitiliza.
Sasa
Unajua yeye anajua mimi sipendi zinaa. Kwa hiyo anatarajia labda akija kufunga ndoa na atatambulisha zaidi. Sababu mimi nataka hata kama ikiwa kweli vitu vihalalishwe, ubani uende juu. Ndio mbona napenda mimi hayo. Michezo ya ubani. Mimi naipenda sana michezo ya ubani mizuri.
kabisa.
Mungu anajua kama kuna watu sasa hivi wanapendana. Mungu hapendi zinaa, kwa hiyo naomba heri. Ikitokea hivyo pia naona sawa, kwa sababu ni mwanamke mzuri, hana shida.
Umekubaliana na hilo Pendeza?
Inshallah. Naomba dua inshallah.
Mwaka uishi.
Ya inshallah. Tumwombee na Bwana Dulla dua.
Bwana mheshimiwa.
Bwana mheshimiwa.
Pilau mwaka huu.
Inshallah tumwombee mheshimiwa.
Sema maisha yanaenda kasi sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Si mwaka huu huu pande zote mbili kidogo zilipita XX mapanga mengi tena mwaka huu huu tena he.
Kawaida katika maisha hiyo. Unataka kumwangalia mtu mama yako mzazi? Yaani mtu mama yako mzazi ndio huwezi kumwacha. Mtu kama akiwa ni dada yako au nani huwezi kumwacha. Lakini mahusiano muda wote anafariki, hawezi mapenzi tu, udugu ule, udugu wa ghafla unaondoka ghafla pia.
Si ndio?
Kwa hiyo hilo kawaida.
Yangizo ndio kusemaje ndugu yangu?
Labda niseme tu umetoa wanasema zile pongezi za hichi ambacho kinaendelea kwa wote wawili.
Pongezi kwa kupendana, kwa sababu watu mkitokea mmepatana, mmekuwa marafiki, natakiwa mpe pongezi. Kuna watu wanaanza urafiki siku mbili tatu wanaachana urafiki. Kwa hiyo hao urafiki wao umedumu, watu wamependana, watu wameonyesha urafiki, basi ni kitu kizuri mimi naona. Yaani nimependa.
Okay. Wanaume ambao walipita nao kuna baadhi umewaona na unawajua. Kuna
Alipita nao wapi? Alipita nao njia, kupita nao vipi? Maana una msanii anatembea sehemu nyingi.
Ambao wamedate naye yani.
Kudeti kawaida hiyo wewe.
Sawa. So labda kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kuna kitu ambacho natamani kumwambia ili uhusiano liwe strong zaidi.
Sio yeye, nawaambia watu wote, Watanzania wote na wananiletea maneno. Haya mambo ya zamani yalipitana nani mimi sitaki kujua. Kuanzia sasa hivi akimwona na mtu ndo aniambie. Kwamba sasa hivi atakuwa labda, yani kuanzia sasa hivi ikitokea na mtu mwingine, rafiki mwingine zaidi ya Dulla na ukaribu wake zaidi ya Dulla, hapo ndo ataniambia. Lakini mambo ya nyuma hayo mimi sitaki, nishafuta yote. Sina habari nayo. Sitaki kuyajua. Sasa tunaambia tunamwona na Dulla, rafiki yake Dulla, kwa hiyo tunahisi kuna kitu kinaendelea. Alikuwa na nani? Alikuwa kuna mtu anakosa kuona watu, ndugu yangu, kipindi hicho sikuja kuchagua.
Zamani
Okay.
Unasema labda huyu ndatulia anateleza, labda huyu ndatulia anateleza. Huyu kapaka mafuta, mwingine kapaka nani, kajipakaza utelezi, unajikuta utulii naye unadondoka. Sasa unafanyaje?
kwa ishara ya upendo mngekumbatiana wananchi waone kabisa.
Yaani hapa penyewe tunaongea tumeshikana. Hujaona?
Tunakumbatiana jamani.
Pendeza, hebu mwambie neno lolote ambalo unadhani litampendeza zaidi kwenye usiku wa leo.
Nakupenda sana. Asante sana kwa sapoti. Nashukuru kwa kunikaribisha na kunipokea kwenye familia yenu. Napenda kuambia sitowaangusha. Nawapenda sana.
Asante.
Natamani pia tusikie kwa upande wako kutokana na hicho ambacho amekwambia.
Mimi nampenda pia, najua hilo. Yaani hata nisipoongea macho yangu anaongea. Unajua sijuagi unafiki.
Okay.
Yaani mimi ndugu yangu unanijua kabisa nje nisije kuja ukiona mpaka nimesogea sehemu na nampenda. Mimi nikupenda macho yangu atizame anaongea. Kama sijakupenda macho yangu pia anaongea, utajua kwa sababu hanipendi.
Okay.
Mimi nampenda sana udada, na nimetokea kumpenda. Mimi nikimpenda mtu sijui chochote kuhusu yeye, alikuwa na historia gani hiyo sielewi. Hiyo ni historia. Mimi najua kwa sasa hivi huyu mwanamke ni mwanamke mzuri, ana tabia mbovu, hajawahi kunionyesha dharau.
Okay.
Labda aanze kesho. Kwa hiyo mimi napenda watu wakiwa wananiheshimu, tunaheshimiana. Kwa hiyo ananiheshimu, anajua matatizo yangu, nikipitia kwenye magumu ananifariji, na yeye akiwa na magumu tunafarijiana. Nampenda, namshukuru Dulla kwa kuniletea mtu ambaye yuko vizuri. Yaani Mheshimiwa Dulla, labda yuko kazini, maana yule kazi zake tunazijua ndugu yangu, za kufurahisha watu.
Mheshimiwa yuko wapi lakini? Okay. Au utatusaidia kujibu hilo Pendeza?
Watu wacheke.
Ukariri.
Hatumuoni hapa.
Mtamuona, kuwa na subira.
Au mpigie.
Mbona bado mapema? Hamna, anakuja.
Eh?
Msubirini anakuja.
Ah, yupo njiani.
Yuko njiani.
Labda tumuulize kama amefika au kama jam hivi.
Ampigie muulize.
Eh?
Tupigie.
Muulize bwana amefika wapi, muda umeenda.
Kwani anakuja kuvesha pete mtu?
Tujue. Ah, inajua lazima alinde, lazima
Mbona acheshi?
Watu wanatamani kumuona.
alinde. Tumsikie kidogo Mheshimiwa King of Singeli achungulia kwa mbali, angalia hata alivyoseviwa huku mahabuba nini makopa.
Wewe mbona mcheshi? Umechangamka?
Tafanyaje tena?
Itakuwa na show. Si alikuwa na show leo?
Haya, kuna show eh?
Yuko kazini huyo.
Amepokea lakini.
Hajapokea.
Dulla.
Subiri.
Yupo kazini jamani, mwacheni atafute hela.
Mheshimiwa hajapokea bado?
Hajapokea, yuko kazini. Ana show leo.
Ah, mheshimiwa yupo kwenye majukumu.
Majukumu ya kutafuta ugali ndugu yangu, bila ugali mjini tunaenda. Unataka sani njia kuna chooni ya hawa yote manyasi.
Okay.
Inatakiwa njia yenye nyeupe watu wapite kila saa chooni. Yaani familia.
Umesikia? Haya, pokea.
Ah, ndo kwenye show.
Yuko.
Amehusika kwa namna gani Dulla Makabila mpaka hii hatua ambayo imefikia leo?
80%. 20 hizi za mwanamke.
Familia.
Marafiki.
Wadamu.
Upendo ulioje!
Sana.
Basi bwana, hakikishieni kwa wote kwa pamoja, mtu na wifi yake hapo wenyewe, kama mnapopendezana kupendana. Wahakikishieni basi mashabiki na watu ambao wanapendelea mapenzi ya kweli ya dhati kwamba hili penzi tunadumu nalo, mwaka unaisha, mwaka unaanza, miaka mingine inaendelea.
Urafiki huu tunao sana, tunadumu nao. Nipende tu kuambia. Natuma salamu. Napenda tu kuambia. Jamani, hapa hatoki mtu wala haingii mtu, nipo sana. Yaani nipo sana.
Huko na
Urafiki upo ndio.
Urafiki?
Huu ni urafiki mkubwa upo na upendo mkubwa.
Na kwa habari ambazo alizipata Tojo mhusika mkuu, yeye ndo alichangia kidogo.
Yaani una mizizi. Tojo.
Tojo yuko wapi? Yuko wapi? Tojo, njoo.
Tojo si mwanangu kabisa.
Njoo Tojo.
Nilisikia Tojo ndo mhusika mkuu wa Connector.
Kwenye urafiki.
Njoo Tojo, njoo hapa.
Mbona hapo nigombanisha connect nini?
Miss mzee kuconnect.
Nasikia wewe ndo uliconnect.
Natoa nyimbo yangu mpya wiki ijayo inaitwa Hatushindane.
Mahusiano ya Makabila na Connector.
Hatushindani, tumemshirikisha Mr. OG. Itakuwa available ndani ya tarehe 11. Huyu imeproduziwa hapa, nyimbo ya kwanza.
Iliproduciwa hapa. Dulla Makabila alikuwa anapendeza wale iliproduciwa ngoma.
Akati Dulla Makabila anapendeza.
Walikuwepo hapo wakati hiyo nyimbo inaproduciwa.
Wanaijua, hasa familia yangu lazima, kwa sababu huyu familia yangu, Dulla familia yangu. Ni wapenzi. Umeelewa? Kwa lazima.
Mbona umeshtuka? Mbona umeshtuka?
Ah, mlikuwa mjasema, mngeniambia mimi kama tusiseme. Mngeniambia, mimi hajaniambia tusiseme.
Tojo sema kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Wapenzi. Wapenzi.
Kwa muda gani sasa?
Nisaidie, msifanye kama hujui bwana. Nisaidie bwana. Muda gani sasa? Muda gani sasa hivi?
Hebu tuambie ukweli.
Muda urafiki au upenzi?
Upenzi.
Ah, nyinyi mmesema marafiki Asia. Marafiki sasa ni muda kama takriban miezi miwili kama inaenda mitatu hivi. Urafiki wao miezi miwili mitatu.
Shukrani sana bro.
Ah, natoa nyimbo wiki ijayo.